And Moses was learned in all the wisdom of the Egyptians, and was mighty in words and deeds. Now when he was 40 years old, it came into his heart to visit his brethren, the children of Israel. Okay. And seeing one of them suffer wrong, he defended and avenged him who was oppressed and struck down the Egyptian. Let me go to verse 22, which is very important. And Moses was learned, or he was learned in all the wisdom of the Egyptians, and was mighty in words and deeds. Hii inaonyesha vile how Moses ended up being in Pharaoh's house through Pharaoh's daughter, who picked Moses from the bank of a river and took him to be his son. He adopted Moses to be his son. And according to these words, it summarizes what happened to Moses eventually after 40 years, because Moses aliishi katika nyumba ya Farao for 40 years. So the summary is, at the end of the 40 years, Moses was learned in all wisdom, total wisdom of Israel was in his head. Number two, he was mighty in words and in deeds. Why? Because he was also trained in the military system of Egypt. Being in the Pharaoh's house, he was exposed to the powers, to the strength, to the might of the Pharaoh as a king. He knew the military power of Egypt because he was also trained in the military. Now, why was all this done? Let me tell you. According to me, because I don't want to preach today, I don't think I'm supposed to, but let me say this. For Moses to be in the house of Pharaoh, it was not by chance. It was not that the daughter of Pharaoh, had pity with Moses, that Moses should not die in the river. No. Why? Because God has the ability to sustain Moses even in the bank of the river. Because God is a miracle working Jehovah. Blessed be the name of the Lord. But this was a setup. This was a setup. This was a stage managed scene. Why? Because God was looking for a way in which Moses would be trained and would know everything to do with Pharaoh in preparation of the assignment that God was going to give Moses to deliver his people from Egypt. So to prepare Moses for that assignment, Moses has first to learn about Egypt, know the strength and the powers of the Pharaoh, know the tempers and what Pharaoh can do and what Pharaoh cannot do. Then from there, God calls Moses out. And Moses finds himself in the country of Midian, in Jethro's house, another training. He has finished with Egypt. Now he goes to a priest's house. That is Jethro. And now he learns the priesthood, the shepherdhood. And from there, now God comes to speak to him. Pharaoh's house, 40 years. Then he goes to the Midian to live with a priest for another 40 years. Egypt 40 years, Midian 40 years. Total training. Here now, God calls Moses in a miraculous environment whereby the bush is burning, but it's not being consumed by the fire. But it is burning miraculously. And then this excites Moses in a sense that Moses has to go and see exactly what is happening. And Moses goes to see what is happening, but a voice comes out and says, Moses, remove your shoes because Where you are about to step is a holy place. And Moses obeyed it. But then God speaks to Moses and tells Moses, I want to send you now to the man you have lived with for 40 years. The man you have been with for 40 years is the man I want to send you to. And it's a big shock to Moses. It's like this. Does God knows what he is speaking about? Does he know who Pharaoh is? Does he know Pharaoh's tempers and the might and the power and the military power and authority that Pharaoh has? Because I know, and how can he send me to Pharaoh? So now, there's something that God wants to show Moses. Put your stick down, becomes a snake, pick it up, becomes a stick again, twice. Why? So that when God sends Moses to Pharaoh, Moses will be sure the power that is driving me to talk to Pharaoh is greater than the power of Pharaoh. Blessed be the name of the Lord. Ile nguvu inanituma kwa Farao, kulingana na vile mimi nimekaa na Farao na nimeishi kwake miaka 40, najua hekima yake, najua hasira zake, najua udhalimu wake, najua nguvu za jeshi lake, najua kile anaweza fanya, najua kile hawezi kufanya. Sasa Mungu anayenituma amefanya mti wangu kuwa nyoka, hiyo sijaona Farao akifanya. Na kwa hivyo wakati Musa alikuwa anaenda kwa Farao, he knew he had some strength. He knew he had some power backing that is stronger than Pharaoh's. I want to drive at something right now. Kuna mahali nataka kukuingiza dakika hii kabla hatujaendelea. Kuna mambo wewe umepitia kama mchungaji, mambo mengine uliona haya hanihusu. Kuna shida za kipesa, kuna shida za kinyumbani, kuna shida za watoto, kuna shida za huduma yenyewe, kuanza huduma, kutafuta viti, kuanza kutafuta vyombo vya kuhubiri, mambo kama haya. These are all setups, ni mambo ambayo unatakiwa upitie ili Mungu aweze kukupeleka katika mahali ambapo anataka. Bwana wetu asifiwe sana. Na ndio sababu anaambia alifanya Musa tangu wakati Musa alizaliwa, Musa alikuwa kigugumizi. It was not by chance or accident. Musa hakuzaliwa bila kuongea vizuri, sababu Mungu hakujua atamtuma. Mungu alijua nitakutuma na ninataka uwe kigugumizi ili wewe mwenyewe uone huwezi. Maana ukiona huwezi utanitafuta nikuwezeshe. Nataka kusema siri ya kwanza kufaulu katika ufalme huu, hata katika kuhubiri, kile nimegundua ni kwamba usipoona huwezi, hutaweza. Kwanza uone hutaweza, tena uone hujui. Sasa ukiona hutaweza na hujui, sasa unatafuta wa kukusaidia. Unapotafuta wa kukusaidia, sasa unatafuta Mungu, naye anakupa nguvu ya kukuwezesha kushinda. Na unaona mambo yakifanyika yale yanakustua, kama vile yalistua Musa wakati aliongea na Farao. Moses was shocked to hear at the end of the day Pharaoh saying, muende. Lakini Farao aliweza mambo yote, lakini kuna mambo Farao hangeweza. Farao hangeweza kufungua bahari ya Shamu. Farao hangeweza kutoa maji kutoka jiwe. Farao hangeweza kuleta mana kutoka mbinguni. Haya ni mambo ambayo Farao hangeweza kufanya. Nataka nikuambie mchana wa leo, wewe kama mchungaji usijidharau. Usijidharau, usione kama haiwezekani, usione kama umekaa mahali pamoja kwa muda mrefu. No, there is power that you can rely on that can catapult you to your destiny in the name of Jesus. Kuna nguvu ambayo iko nyuma yako ambayo wewe mwenyewe ukijiona huwezi na uene hujui na utetemeke. Bwana wetu asifiwe sana. Upatwe na uoga kabla hujaingia katika pulpit yako kuhubiri, kama kabla waseme sasa tupatie mchungaji, kama hutatetemeka, kama hutakuwa na uoga wakati unaingia pale, sasa hujaingia tena, sasa hujahubiri tena, unakuwa na wasiwasi kujiuliza, Sasa itakuwaje Mungu? Je, watu hawa watashika neno lile umenipa? Je, will there be manifestations? We Mungu, hii neno umenipa nikihubiri, utakuja kulithibitisha kwa watu hawa? Nikiwaambia unaokoa, utawaokoa. Nikiwaambia unaponya, utawaponya. Ama nitawaambia unaponya na wewe huponyi. Nawaambia utaondoa uchungu na wewe huondoi. Usinitume kwenda kuambia utaponya kama unajua hutaponya. Send me to tell them that you heal, because you are going to confirm it and you are going to heal them and you are going to deliver them and they are going to say, surely that was the word of God. That's it. Kwa hivyo sisi kama wachungaji tujue yale mambo yote tunaona kama mazito yatakuwa rahisi kwetu katika jina la Yesu. Na usiwe na wasiwasi na usiwe na uoga. Mimi mwenyewe nilikuwa na uoga wakati Mungu aliniita. Ilibidi niende kuomba safari kama tatu. Nilikuwa natokaga hapa Bogwa, nimeshakwambia siku nyingine. Mimi nilikuwa naendaga huko kunaitwa ni Menengai Crater. Nakaa huko kwa cave mimi for 7 days. Nikiuliza Mungu, is it you or is it me? 7 days. Hakuna kuoga hata macho. Huko hakuna hata kusema ati nini. Natoka. Ingine tena nasikia bado hamdauti. Narudi tena huko. Nasema sitaenda prayer center, sitaenda pahali kuna kitanda, sitaki. Sitaenda mahali kuna maji ya kuoga. I want to hear the voice of God. Aniambie ni mimi sasa enda. Na unajua nikueleze kitu kimoja mchungaji. Ukishajua Kimani ya kwamba Mungu ameongea na wewe na amekuambia ni mimi nimekutuma, sasa huna wasiwasi. Hata ukihubiri hapa huna wasiwasi. Hata ukienda kuhubiri wapi huna wasiwasi. Hata hujali kama Reverend Mbugua anahubiri namna gani, ama ako na watu wangapi, ama amejenga kanisa kubwa ama dogo. That's not your business. Sababu wewe unajua Mungu amekuita na amekuita kwa kazi yako, and what God has called me to do, he has not given anybody else that assignment. Ile kazi mimi Mungu amenipa, hakuna dunia hii mtu mwingine amepewa hiyo kazi, ni mimi peke yangu. Usiongee mambo ya kuna ile kitu Mungu ameniita kufanya na ninafanya, na sina haja ya kujua ati mchungaji anafanya nini ama yule anafanya nini, ati nani ana watu wengi, nani ana nini. No. Wewe uliza washirika wa hapa. Mimi nawaambiaga ukiona mimi sikuhubirii mzuri, hii kanisa nimejenga ikiwa na milango miwili, moja ya kuingia na ingine ya kutoka. No, because what I'm doing, I cannot do beyond that. Uria ndireka itangĩka makĩria ma ũguo. And I'm doing according to the grace given to me. Kuna ile neema nimepatiwa, na sijapatiwa neema kama ya Reinhard Bonnke. Sijapatiwa neema kama ya mtu mwingine yeyote. Ile neema ninayo nimepimiwa mimi na mwenye kupima kiasi changu. Nifanye tu kile kitu anataka nifanye. Tosha. Kama wewe ni panga huwezi fanya kazi ya shoka. Ngai ndangĩtua panga acoka kwĩra ũkarekia mũtamaiyũ. You can't. Bwana tuasifiwe sana. Kama Mungu amekufanya wewe kuwa panga, kubali mimi ni panga. Kama ni shoka, ni shoka. Si ndio? Kuliko uende ukashindana na shoka na wewe ni panga. Sasa hakuna kazi utafanya, maana akili yako itakuwa kwa kuangusha mti na wewe huwezi. Wewe ni wa kukata nyasi. Kata hiyo nyasi umepatiwa na Mungu kukata. Wachana na miti mikubwa. Usiniambie uko na mega church. Mimi sijaitwa mambo ya mega church. I have not been given that. Usiniue na pressure na sukari nikitafuta mega church. No. Mimi nitakuwa na watu 10 hapa na inanitosha na ninafurahi na nisema Bwana asante. Maana hawa ndio uliona mimi ninaweza kuchunga. Ukitaka nichunge dhate utalete neema. Na watakuja. Ukitaka nichunge 100 utalete neema. Because I do it according to the measure of grace. And I cannot do anything beyond what I've been given. I can't. Even if I try, I can't. Hata nikienda nikoboe my equipment gani, nipeleke pale inaitwaje stadium? Inaitwaje ile huko kwenu? Afraha. Niweke my equipment kume huko Afraha, ati ndio watu wajae kama wakati wa Bonnke, watakuja mpaka hapa. Sababu neema yangu ni hawa.
Sasa hiyo ingine unaenda atiwe kama Bonnke. Ndio sababu unaona Bonnke alikufa akijiita evangelist. Hana haja ya kujiita pastor. Hana haja ya kujiita bishop ama archbishop ama apostle ama whatever. Evangelist tu, manake sio jina. It is the grace. It is the grace that God has given you. And the minute you understand that you have got a measure of your own grace to do what God wants you to do, wacha kupanic. Wacha wasiwasi. Yeah. Hata ukikuta mtu akiwa na watu 1000, usianze kuuliza leo ni Ngai, sasa mimi Mungu uliniita, nimekaa hapa, ona huyu ana watu 1000, mimi nimekuwa na watu 10, sasa tena wamekuwa 9, sasa nifanye nini? Atasema wewe nilikupatia talanta 2, uko na ngapi? 4. Thank you. Unapatiwa crown. Wewe nilikupatia ngapi? 5, uko na ngapi? 10. Thank you. Wewe nilikupatia talanta ngapi? 10, uko na ngapi? 20. Thank you. Wewe nilikupatia ngapi? 100, uko na ngapi? 200. Thank you. Mahali mwenye 200 anaingia, hata mwenye 2 anaingia. Provided ile ulipewa haukuzika. Kimotho ithe ndukuona, si unaona vile hata vile unakaa unaonekana kuhubiri. Sasa unatakiwa ufanye nini kingine? Umenyoa kama mhubiri, umevaa kama mhubiri, unatembea kama mhubiri. What else should you do? Nini kingine? Na unaomba na hujaanguka. Haujaanguka. Sasa shida ni nini? Wacha kusumbuliwa na mambo ya watu. Mungu akikupatia gari ya Toyota dogo, usiende pale ukiona Mercedes unapaka ya kukando. Ati mimi sitaendesha haka, kwa sababu umeona mwingine na Mercedes. Yeye ataenda na Mercedes na mimi nitakuja nyuma na Toyota yangu, lakini zote tutafika Nairobi. Usiende hapa kwa barabara Kimotho uone mtu na kigari kikubwa ati uone kako udharau. Hii ndio Mungu ameni na kuna hana, so you are even better. Unajua dunia hii kuna mtu hawezi, unafikiri watu 10 kuoga Jumapili, watu 10, adui 10, watu 10 na hakuna mgonjwa kichwa, wote ni watu 10 waoge, wajipake mafuta, wavae nguo, waseme ninaenda kusikiza vile Kimotho atatuambia leo. You think that's a, wewe don't underrate that. Hiyo hapana kitu kidogo. Watu 10 tu, wacha 12, 10. Methambe mwĩrĩ na mehake maguta moige twathi gwĩ Kimotho. I mean, eh? Mbũgua. Ona mangĩũka 10 na mathi kwĩ mbũgua. Andũ 10 maroroka kwa mũteti. Kama watu 10 leo wakiamka waoge, waende kwa mwanasiasa. Siku hiyo mwanasiasa atachinja ng'ombe. Maana anajua hawakuja hapa huwa ni wawape pesa ndio wakuje. Ili watu waende kwa mwanasiasa, mwanasiasa anawapatia pesa ndio wafanye nini? Hata sasa kama hapa kuna mkutano ya mheshimiwa fulani, kwanza anatuma pesa ya mobilization. Wapatiwe pesa ndio wakuu. Lakini wewe wanakuja bila kuwapatia pesa. Hata in fact wanakuja kukupatia. Mekĩra mbeca haha, na ũrĩa ũngĩ ũkũmera nĩ megwĩka, na ti ciana ciaku, na ti ariũ a nyũkwa, na cinini, na moka harĩ we, na mena thuti, na mena nda, na mena atumia, na mena ciana. Ona mangĩũka atano rĩ, hata wakija watano na umwambie watoe sadaka, waone wanatoa, sio wao unawapatia. That's enough grace. Kati grace. Kwa hivyo kama wewe ni mchungaji, tembea ukijua mimi nilipatiwa talanta moja and I'm doing my best. Tio ndũngĩigĩka. Sababu siwezi kujinyonga. Ninaweza kwenda kujinyonga ndio watu wakuje. Rĩu ũrenda njĩke atĩa? Nĩngĩhoire, kanitha nĩnjũkire, nĩndĩthambire, ndikĩrĩ na gĩko, nderu nĩngwenjete, rĩu ũrenda njĩke atĩa? Sasa nifanye nini ndio wakuje? Kwa hivyo relax. Ambia mwenzako relax. Wacha wasiwasi. Na ndio sababu naona wahubiri wengi sasa wanaanza kushikwa na sukari. Hii sukari haitokani na kitu kingine, maana unafikiria juu ya kanisa ya ule. Wale ukiona watu pale wameenda na mitoka unajiuliza, wakwa gutiri mundu na muthenya moka na mutoka. Forget it. Waende huko na mimi niende huko.
Sasa utakuwa na shida kwa roho. Hata ukikuta Kimotho na crusade utasimama tu na utasikiza tu na utasema Mungu bariki mtu wako huyu mtumishi wako. Wewe una moyo safi, hauna shida. Maana umeitwa kwako na ameitwa kwake. Na hata ukidharau Kimotho atakuwa Kimotho. Hata usipompenda atakuwa Kimotho. Ukidharau kanisa yake bado itakuwa. Watu wake watakuwa ni wake. Wako kama ni watatu watazidi watatu. Na ukicheza cheza wakuwe wawili. Kuliko wakuwe wawili, wewe appreciate other people and being the fellowship with other people. Apostle. Apostle kuja bana. Najua tukikaa miaka mingi tutahubiri na si vizuri. Bwana wetu asifiwe sana. Lakini mimi kama mtu ambaye anaenda kuwa mzee na nimeanza kupata uzee, I can tell you for sure from my experience, forget competition. Wewe relax. Eh? Atuweke atia? Yeah. Na wakora andũ arĩa Ngai akũhe mende. Bwana wetu asifiwe sana. Mama yangu alikuwa na watoto 13. I'm the first born. Na mama alizaa watoto 13. Wewe umezaa ngapi? Sikia. Ni kuli sasa huyu atafanya nini apate 13 na Mungu alimpa mbili? Angeka ate. No, unaweza fanya nini?